Tutasikiliza ndoto chache
Amen.
ili tuweze kwenda kwa spidi kwenye hatima ya ibada yetu.
Yes.
Kwa hiyo kama una ndoto utanyosha mkono. Ni jambo la spidi, dakika 10 sio nyingi.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Ndoto yangu ya kwanza niliota kwamba nimenunua pombe ya chupa zile kubwa, zile kali. Wakati naendelea kunywa, wakatokea vijana wakanipiga, alafu wakanyang'anya ile pombe. Ndoto ya pili nimeota kwamba kuna wasichana tumewakuta wanaombaomba, wakataka chakula. Baada ya kuwapa chakula tunawapikia, yule msichana wakakimbia wakaenda kwenye umalaya. Nikamwambia mwenzangu, achana nao, hawa hawataki msaada.
Mlikuwa mnawapikia chakula ama unawapikia nini?
Kwa nawapikia nyama.
Wakakimbia. Na ndoto yako ya kwanza,
Ndoto yangu ya kwanza nimeota kwamba nimenunua pombe kali lile likubwa, lile mzinga likubwa. Baada ya kuendelea kunywa, wakatokea wenzangu kama vibaka, wakanipiga, wakanyang'anya ile pombe. Alafu nikasema kama wamenyang'anya hii, ngoja niende nikanunue ingine. Wakati naendelea nataka kwenda kwenye baa ingine kununua, nikawa na sita kwamba sasa nitaenda kukutana nao tena.
kitabu kile cha Yeremia 1 na mstari wa 10.
Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 10. Ninasoma kwa jina la Yesu. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Amen.
Hebu anzia mstari wa 8.
Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 8, ninasoma kwa jina la Yesu. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi niko pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Mstari wa 9, ndipo Bwana akaunyoosha mkono wake, akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Mstari wa 10, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Amen.
Ndoto zako zinaonesha zote mbili zina ujumbe mmoja, kwamba kilicho shetani alikuwa anatumia wanawake katika kufunga na kuharibu maisha yako, lakini kadhalika alikuwa anatumia ulevi, manake pombe. Sasa Yesu Kristo amekutenga wale malaika vijana ulioona wanakunyang'anya pombe kubwa ulioishikilia, ni malaika amewatuma ili wakuondolee hamu ya kunywa, hamu ya zinaa, na sasa amekuweka ili uanze kumtumikia.
Yes.
Na hiyo ni baraka kubwa sana kwa Yesu, manake kuna watu wanang'ang'ana kuacha zinaa inashindikana, wanang'ang'ana kuacha pombe inashindikana, lakini wewe Yesu ameingilia kati yeye mwenyewe kukutenga na hivyo vitu na akufanyie hivyo na kupitiliza katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amina.
Kama amekusudia kukutumia kama mtumishi wake, na uchukue hatua sasa ya kuanza kujifunza kumtumikia Yesu.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Nalesa. Nina ndoto moja inayojirudia rudia. Hii ndoto inanisumbua tangu nikiwa kijana mpaka sasa nimeingia uzeeni. Ninaota kaka yangu akichukua shilingi 10,000 10,000 kwenye mkono wangu, yeye ananiwekea shilingi 200 200 nyingi. Baba kuhani, naomba unisaidie.
Sasa kwa kuwa televisheni na redio inasikika na inakuonesha moja kwa moja, hatuwezi kukuendea moja kwa moja. Sharti upate nafasi ya kuja ofisini ili tuweze kukupa maelekezo na kukusaidia.
Baba, nashukuru baba.
Bwana Yesu atukuzwe.
Na utamuona kuhani Gondwe ndio akulete.
Amina, nashukuru baba.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa jina naitwa Everina Mkimara. Nina ndoto moja. Ndoto yangu niliota mtu aliyokufa alikuwa jirani yetu, anakuja ananipa 5,000. Baadaye anakuja anachukua tena hiyo 5,000, anasema kuna kitu nimesahau, hiyo 5,000 ilikuwa imefungwa na chumvi. Nakuja kufungua nakuta chumvi, ananinyang'anya anaondoka. Na ndoto yangu nikashtuka ikaishia hapo.
Ikakatikia hapo hapo.
Ndiyo.
Hebu rudia tena.
Ndoto yangu nina ndoto moja. Ndoto hiyo niliota mtu aliyokufa alikuwa jirani yetu, anakuja ananipa 5,000. Baadaye anaondoka, alafu anarudi anasema nimesahau humo kwenye hela kuna kitu nimekiweka. Nakuja kufungua nakuta kuna chumvi. Alafu ananinyang'anya hiyo hela anaondoka nayo.
Ni ndugu yako
Sio ndugu yangu wala sina ndugu naye, lakini ni jirani, ni mtu aliyokufa.
huyo amekufa.
Ndiyo.
I say. Mathayo 25 na mstari wa 29.
Kitabu cha Mathayo sura ya 25 na mstari wa 29. Ninasoma kwa jina la Yesu. Kwa maana kila mwenye kiu atapewa na kuongezewa tele.
Ndio hiyo kweli neema.
Mathayo 25 mstari wa 29 ninasoma kwa jina la Yesu. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Amen.
Marko sura ya 4 na mstari wa 25.
Kitabu cha Marko sura ya 4 na mstari wa 25 ninasoma kwa jina la Yesu. Kwa maana mwenye kitu atapewa, naye asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Amen.
Sasa kwa mujibu wa ndoto zenu ninyi wote watu wawili, zinaonesha vita ya kiuchumi, kwamba shetani anaweza kutumia kimvuli cha mtu wa kifamilia, kwa maana ya adui wa mtu ni mtu wa nyumbani mwake. Ule marehemu ambaye unayeona, manake wanatumia vimvuli vya watu waliokufa kwa maana ya mizimu ili kukunyang'anya uchumi. Hata ukipata pesa haiwezi kukaa mfukoni, mkononi, sharti watakuja kuichukua tena kwa njia zao nyingine. Manake mikono yako hakuna kinachoweza kukaa katika mikono. Lakini Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi, kupitia kipindi kinachofuata sasa hivi cha kugusa eneo la kiuchumi, atawafungua kutoka katika vifungo hivyo vya kiuchumi ambavyo shetani amewafunga. Amina ndogo haina msaada wowote, ungepiga amina ya kutosha.
Amen.
Na pamoja na mafuta hayo ambayo utakayoyatumia kwa ajili ya kushughulikia eneo la uchumi, lakini muhimu sana ukapata mafuta yale ya Pasaka, kwa sababu ndio yanayopambana na nguvu za makaburini ambazo zinatumika kwa vimvuli vya wafu katika kuja kukunyang'anya ulicho nacho mkononi.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Amen.
Na yoyote anayetumia, awe ni mzimu, awe ni mchawi, awe ni mganga, leo apasuke vipande vipande na kufa katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo. Amen.
Ruka juu, sema imeshakuwa tayari.
Imeshakuwa tayari hiyo.
Kuna watu wengi ambao wanawindwa
Yes.
na nguvu za kiuchumi za giza zinazogandamiza uchumi.
Amen. Amen.
Na nilisema mwezi huu ni mwezi wa hatari, vifo vinakuwa ni vingi, na wanaamsha nguvu za makaburini kueneza mauti na misiba mikubwa.
Yes.
Na kuna watu ambao mwezi wa sita walishapangiwa kwamba hawatafika, lakini mipango ya wanadamu sio mipango ya Mungu.
Amen.
Njia za wanadamu sio njia za Mungu.
Asante Baba.
Mawazo ya wanadamu sio mawazo ya Mungu.
Ndio.
Pale ambapo wanadamu wamekupangia mwisho, hapo ndipo Mungu anapoanzia safari yako ya kuelekea kwenye hatima yako.
Ndio. Amina.
Ruka juu, sema ni tayari imekuwa.
Ni tayari imekuwa.
Kila kitu kimeshavurugika sasa hivi.
Amen.
Tayari, tayari.
Bwana Yesu atukuzwe. Na ndoto tano. Ndoto ya kwanza naota nikiwa mtupu. Sina.
Ni nyuma madhabahu, huko nyuma mwisho wa viti. Karibu.
Ndoto ya kwanza huwa naota nikiwa mtupu sina nguo mbele ya laiki ya watu. Ndoto ya pili huwa naota nazikwa na ndugu yangu wa damu. Ndoto ya tatu huwa naotea viongozi wa nchi nikiwa nao kwenye muadhala aza Ikulu. Ndoto ya nne huwa naota naokota embe nyingi tu, nyingi, wa muda mwingine najitwisha ama nakusanya. Ndoto ya tano huwa namuotea Brenda Fassie, amekuja nyumbani kwangu na amenikabidhi dola, akanambia nenda kachenjishe, alafu hizo zitakusaidia mbele ya maisha yako.
Brenda Fassie.
Yes.
Ni nani huyo?
Mwanamuziki wa Afrika Kusini. Marehemu mwanamuziki wa Afrika Kusini.
Ni mwanamuziki. Ni marehemu. Ila wewe anakuletea pesa ama anakuletea nini?
Ananiletea pesa.
Inaonekana ulikuwa mchezaji nyimbo sana za kwake. Manake paka South Africa, kutoka Tanzania mpaka South Africa pana umbali.
Yes.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Ungemwona hata Madilu System, manake ni wa hapa ng'ambo tu. Sasa paka South Africa. Ruka juu, sema hawatafanikiwa.
Hawatafanikiwa.
Sasa nikueleze kwamba ndoto za wafu sio ndoto nzuri.
Amen.
Na hizo zinakuonesha daraja lako la nyota na mafanikio ni daraja kubwa.
Yes. Amen.
Kuona viongozi wakubwa wa kitaifa ama wasanii ambao aidha wamekufa ama wako hai, ni kuonesha nyota yako ni ya kimataifa.
Yes. Amen.
Lakini umefungwa na nguvu za giza.
Yes.
Na hivyo vifungo ulivyo navyo unapaswa kufunguliwa, kuwa serious katika kufunguliwa.
Amen.
Ili uweze kufanikiwa na kufikia ile hatima ambayo Mungu alikupangia.
Amina.
kabla haujazaliwa.
Amen.
Na ni vizuri uhakikishe kwamba unapata mafuta yale ya mfuniko wa mwekundu, na inapaswa utumie mizunguko miwili na maji ya zambarau.
Yes. Yes.
Kwa maana ya siku 14. Kutoka hapo Yesu Kristo hajali umri wako.
Amina.
Atakurejeshea miaka iliyoliwa.
Amen.
Atarejesha ujana wako kama tai.
Amina.
Na utajiri na heshima ulioipoteza atarudisha kwenye maisha yako.
Amina.
Unaitika taratibu, sasa utakwama wewe mwenyewe.
Amen.
Tuendelee.
Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Amina Mahamudu. Nina ndoto tatu. Ndoto yangu ya kwanza huwa namuotea baba yangu mzazi na dada yangu ambao amefariki. Huwa naotea mara kwa mara, nakula nao, naongea nao usiku. Mara nyingi sana nakutana nao kindoto. Ndoto yangu ya pili niliota pale napokaa kwenye nyumba ambayo nakaa sasa hivi. Nimechimba kuku, kuku ambaye amenyonyolewa, alafu hana kichwa, hana miguu, hana chochote, yani yuko tu mwili kama mwili, hajatolewa matumbo. Na ndoto hiyo ikanipeleka kijijini kwetu, nikawa nimeota makuhani wameenda pale wamechimba pia kuku wawili, yule yule niliomuota huku. Kwa hiyo karibu na nyumbani kwetu ndo amechimba au kuku. Ndoto yangu nyingine nikaota juzi, nikaota nimeenda niko tena kijijini kwetu, ikawa nimeenda kwa hiyo, yani kuna watu wale ambao wa karibu, kila nikienda wanakuwa wananichangamkia, tunakuwa nao karibu, lakini hivyo hapo nimeenda kawa kila mtu kaninunia, anichangamkii, na nikiwa nakuja huku wananisindikiza. Lakini hiyo ndoto inaonyesha kwamba hakuna alionisindikiza wala kunifurahia. Kwa hiyo mimi kuna rafiki yangu akawa nimemsajilia line ya Voda. Baada ya kuona vile anichangamkii na ile safari yangu anisindikize, nikamnyang'anya ile line. Nilipofika karibu na shule pale pale nyumbani, karibu na shule ambayo nimesoma ya msingi, nakuta joka jeusi wanamuua, na huyo joka ananitokea sana mara kwa mara kwenye ndoto.
Sasa mimi ninaposikiliza ndoto zako zote ninaona ujumbe na moja kwa moja naona ramani ya maisha yako kutokea unasoma ilishavurugwa, na katika vita yako inatokea ndani ya familia, na hao wanaopambana na wewe wanatumia nguvu za makaburini, kwa maana ya wafu waliotangulia katika familia. Ni vizuri sana tumia mafuta ya Pasaka, ndiyo kazi yake kubwa ya kuharibu nguvu zote za makaburini, na ujitahidi katika msimu wote mpaka siku zile 50 baada ya ufufuo wa Kristo, utaona maajabu ya Yesu Kristo kwenye maisha yako. Vile vifungo ambavyo ulikuwa umefungwa tokea kipindi unasoma hata sasa, Yesu atavikatilia mbali na kubadili historia ya maisha yako.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa jina naitwa Alex Sifaeli Marandu. Hizi ndoto baba, naomba unisaidie kwa sababu zimeninyanyasa kipindi kirefu na sijapata matokeo ya hizi ndoto. Nimekuwa nikiota kila wakati, inatokea natoka, natembea, napata uvamizi. Sasa ule uvamizi unaonijia mimi, na wanaponijia wananifukuza wanikamate, naruka. Sasa nashangaa ninavyoruka, ninakuwa na mabawa naruka.
Alafu wananifukuza chini kwa chini, wananifuatilia. Wananifuatilia chini kwa chini, nashtuka. Nikishtuka nikiamka, naweza kuamka niende kujua, narudi, inaendelea tena zile ndoto zinanitesa. Zimenitesa maisha yangu, nikapata mfadhaiko kwa muda mrefu. Ni muda mrefu nimeteseka kwa jinsi hiyo. Mwisho wake nikaenda kwa mnajimu mmoja, akachukua kigae kipya akaweka na uvumba akanivukiza, zile ndoto zilikufa. Lakini mpaka leo hii naweza kukaa mahali na kuwa tena zinajirudia kidogo, naruka naruka, naweza kupata shida kuruka, siruki kama ile zamani tena. Nguvu zimeisha, nguvu imepungua, alafu zimekufa, zinakuja na ule uchumi umeua, kila kitu kimeniharibikia na nilikuwa vizuri. Sasa nashindwa kuelewa ni kitu gani kimenitesa kuanzia hapo mpaka maisha yangu yamekuwa hivi.
Ndio nyota, ndio ndoto yako.
Ndio ndoto yangu baba.
Sasa hivi nguvu za kupaa zimepotea.
Kila nikitry hata kuruka zinakuwa zinalegea, naweza karuka kidogo.
Wanaokufukuza unawajua?
No, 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 siwajui.
Eh?
Hapana.
Eh?
Hapana, siwajui hata mmoja. Ni watu wanajitokeza tu ghafla, wavamizi. Naweza kuwa natembea ghafla nakuta nimekosea njia. Sasa kule nakutana na maadui.
Isaya 40 na mstari wa 31.
Kitabu cha Isaya sura ya 40 na mstari wa 31. Ninasoma kwa jina lake Yesu. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Amen.
Mbawa unazoziona ni Mungu anakuokoa katikati ya maadui zako ambao wanakufukuza, wanakufuatilia na wanataka kukuangamiza. Na kama wanakufuatilia namna hii kwa kutaka kukuangamiza, ina maana hata maisha yako wana mchango mkubwa wa kuyafunga ili usifanikiwe. Sasa ni vizuri sana na pale unakoishi paje pafanyiwe huduma.
Amina.
Una kadi ya madhabahu inayotembea
Bado baba, ujanja wote umeniishia. Wote umeniishia ujanja, sina ujanja.
ujanja.
Wote wa kiuchumi. Lo, kama mtoto mdogo tu.
Sasa huyo jamaa aliyekushikia maiki
Ndio baba.
utamng'ang'ania baada ya ibada, mwende nao nyumbani. Nyumbani ni wapi?
Ni hapo Mbezi baba.
Mwende nao nyumbani, alafu mtanipigia simu niwape maelekezo.
Ndio baba. Baba asante.
Hiki kinacho kuzunguka ndani ya nyumba yako siku kwa siku, miaka kwa miaka, Yesu akikomeshe leo na upate kubakia na amani.
Ndio baba. Haleluya.
Yes.
Wameisha.
Bwana Yesu atukuzwe. Naitwa Lea Chaulema, nina ndoto tatu. Ndoto yangu ya kwanza, nimeota nimeenda nyumbani, lakini nilikuwa na mtumishi wa madhabahu hii. Nimeongozana naye hadi nyumbani. Tulipofika pale nyumbani, hakufika nyumbani kwetu kabisa, akaishia njia panda. Akanikabidhi tu nguvu, kanambia nenda nyumbani kwenu utaona kitakachotokea. Nilipofika pale nyumbani, nikaenda, kuna mti mmoja pale nyumbani kwetu. Akanambia nichimbe hapo hapo, yani yeye akawa hayupo karibu na mimi, lakini akawa akiongea mimi namsikia. Nikachimba pale chini, nikakuta midawadawa fulani pale kwenye mti imechimbiwa, akanambia haya, hiyo itoe. Baada ya hapo akanambia hiyo itikisa hiyo nyumba yenu. Nikaitikisa ile nyumba alikuwepo amelala baba na mama yangu. Nilivyoitikisa vile kwa nje, kuna joka kubwa likawa linatokea sehemu ya pembezoni mwa ile nyumba. Wakati lile joka linatoka, babangu kule ndani akawa anapiga kelele, akasema nguvu zangu kwa nini zinanitoka? Kuna kitu gani kinatokea huko nje? Aya, baada ya babangu kutoka kufungua mlango katoka, yule mtumishi akanambia inabidi hapo uondoke hapo nyumbani kabla baba yako hajakuona, ila hakikisha umwachie alama anayojua kwamba wewe ndo umefanyaje, umetoa hizo nguvu zake. Aya, nilikuwa nimevaa kapelo kichwani. Nivyo wakati nageuka hivi naenda kwa mtumishi kule barabarani, yule baba akawa ananifukuza, wewe naomba uniangalie, kwa nini umenifanyia hivi? Kwa nini nguvu zangu zimetoka? Kwa nini umefanya hivi? Mimi nitaishije? Kumbe lile joka likawa linakula mayai ya uzazi kila mwaka, ndio likawa linanenepa kwa sababu ya mayai. Aya, baadaye nikaongozana na ni mayai ya uzazi,
Mayai gani? Uzazi wa nini?
ni uzazi wa wanawake wanaozaa, wengine wamefungwa.
Kwamba hilo joka sasa ukaliona linakula mayai ya uzazi, ndio chakula chake.
Ndiyo. Yani kila mwaka likifika tu mwaka linachukua yai moja linakula, yani ndio chakula chake.
Hiyo ni ndoto unaiona.
Ndiyo.
Ehe.
Ndoto yangu ya pili yani sijawahi kuimba, lakini kila nikilala naota tu nipo sehemu ya jukwaa ya watu wengi weupe, yani sijui ni Wahindi, sijui ni Waingereza, lakini sio hapa Afrika. Ninahubiri, ninaimba. Sasa kuna mtu tu ananitafsiria mimi, maana kuongea Kiingereza mimi sijui.
Unasema
Nasema ndoto yangu ya pili ni kwamba ninaotaga tu nipo sehemu ya jukwaa kama hivi, ninaimba, ninahubiri, lakini naimba Kiingereza, nahubiri Kiingereza, kuna mtafsiri tu anatafsiri, mimi sijui hata anatafsiri nini, mimi tu naongea Kiswahili.
kitabu kile cha Kutoka 23 na mstari wa 20,
Kitabu cha Kutoka sura ya 23 na mstari wake wa 20. Ninasoma kwa jina la Yesu. Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Amen.
33 na mstari wa 2.
Kitabu cha Kutoka sura ya 33 na mstari wake wa pili ninasoma kwa jina la Yesu. Nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori na Muhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Amen.
Watumishi ambao wa madhabahu unaoona unaelekea nao nyumbani ni malaika ambao Yesu amewatuma kwa ajili ya kusafisha njia zako, njia za familia ambazo zimezungukwa na nguvu za giza. Yule nyoka ambaye unayemwona ndio mzimu wa kifamilia wa kichawi unaofuatilia kizazi chenu ili kuharibu uzao wa mwanamke katika familia yenu. Kadhalika njia zako wewe za kuelekea katika utumishi wa kumtumikia Mungu zingali zi wazi hivi sasa, na Yesu anataka umtumikie. Vipaji viko ndani yako, lakini we mwenyewe hautaki kumwamini na kuanza kuvifanyia kazi ili akutumie kama chombo chake. Na ukiendelea kushupaza shingo, yatakayokukuta yatakuwa ni mabaya na magumu. Tena Yesu kukuonesha madhabahuni hapa, manake kipaji chako kitafufukia hapa madhabahuni, na ndipo utakapoanza kumtumikia Yesu Kristo.
Na yeye atamaliza vita iliyoko katika familia yenu na kusafisha na kuondoa takataka zote, na familia yenu ipate kuwa salama.
Amen. Amen.
Amina kidogo haina msaada, labda ungepiga amina ya kutosha zaidi.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana kanisa. Kwa majina naitwa Peter Wambura John. Baba, nina ndoto mbili ambazo naomba unisaidie. Ndoto yangu ya kwanza huwa imejirudia zaidi ya mara mbili. Nilimuota kiongozi mmojawapo wa serikalini nikiwa masomoni, akanitembelea, nikamshikia handbag, baadaye nikamuuliza vipi nitapata kazi? Akaniambia baada ya uchaguzi utapata kazi. Nikaiota tena hiyo ndoto mara ikanijia tena. Alipokuja kulikuwa kuna fursa imejitokeza baada ya kuhitimu. Nikiwa katika process ya kufanya application akanitokea usiku. Nikamwambia vipi dokumenti zangu zimekufikia? Akaniambia ndio, lakini fursa zimejaa, sio ni pa kukuweka. Ndoto yangu ikaishia pale. Ndoto yangu ya pili ni moja kati ya mzazi kizaa mzazi wangu. Nilimwota nimekutana naye kijijini, akaniambia naomba sarafu. Nilipompa ile sarafu akaiweka kwenye bakuli akaikoroga kwa na urojo urojo. Kabla hajaenda kuzika alizini, zile hela zikabadilika zikawa ni milioni 500. Akazizika pale pale, ndoto yangu ikaishia pale pale.
Najua ndoto zingine ni mitego, kwamba unapozitafsiri na TV na redio zinaona, nataka kutuingiza kwenye matatizo. Hebu tumsomee tu Mathayo 10 na mstari wa 36.
Kitabu cha Mathayo sura ya 10 na mstari wa 36. Ninasoma kwa jina la Yesu. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Amen.
Kufatana na ndoto yako, eneo lako la kiuchumi limefungwa kupitia mifumo ya familia upande wa mmoja wa wazazi wako. Na Yesu Kristo anakuonesha kwamba hatima yako ni hatima ya ukuu. Na ndio kwa maana unaona katika njozi unapata fursa ya kuonana na viongozi wakubwa. Lakini kufanikiwa kwako, kupata fedha, kupata maendeleo, alama ya fedha kuyeyukia mikononi mwako zinageuka kuwa nyingi na kuzikwa makaburini, manake mikono iliyokushikilia imekuzika katika makaburi ya kifamilia. Na ninawaapisha wote waliozika nyota yako hivi sasa katika makaburi ya familia, wainyanyue na kuirudisha kwa mikono yao wenyewe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Wainyanyue na kuirudisha kwa mikono yao wenyewe.
Yes.
Na aliyehusika
Ndio.
awe ni kimvuli cha upande wa baba au wa mama, Yesu akutane naye leo leo katika ibada hii.
Amina. Amina.
Wangapi wako tayari Yesu awafichulie walio kinyume cha maisha yao na hatima zao?
Niko tayari Baba.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Mungu hawezi kuruhusu watu wakufanyie ubaya bila kujifunua kwa njia yoyote.
Amen.
Yamkini unadharau ndoto, yamkini unasahau ndoto, lakini kila ambacho unachokutana nacho kama kikwazo Kilishaanzia rohoni kwa njia ya ndoto.
Ndio. Amina. Ndio. Amina.
Na Yesu Kristo aliyekuonesha katika ndoto ndiye atakayeingilia katikati na kumaliza huo mgogoro.
Amen. Amina.
Na wote waliohusika katika kuharibu maisha yako, na wao wataharibiwa katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amina.
Ruka juu, sema waharibiwe na kufa kabisa.
Yes.
Kazi yangu ikisha nami nikiokoka na kuvaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunila. Nitamjua, nitamjua, oh, nitamjua nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua kwa alama